Na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar imefanya mabadiliko ya bei za bidhaa za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 3 2022. ZURA inapanga bei zake za mafuta kwa kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza ni bei ya soko la dunia au wastani wa mwenendo wa bei ya soko la dunia, kitaalamu tunaita Platts quotation. Hii tunazingatia ya mwezi wa Februari kwa ajili ya kupanga bei ya mwezi wa Machi. Ya pili tunazingatia gharama za uingizaji na usafirishaji mpaka bandari ya Dar es Salaam na moja kwa moja mpaka hapa Zanzibar. Na pia tunaangalia thamani ya shilingi ukitransfer kwa US dollar. Na pia tunaangalia gharama za usafiri, bima pamoja na premium hadi hapa Zanzibar, kodi za serikali na kiwango cha faida cha wauzaji wa hizi bidhaa za mafuta. Hata hivyo, kwa mwezi wa Machi 2022 bei zimeendelea kuongezeka katika soko la dunia. Kwa mwezi Machi 2022 serikali imeendelea na jitihada zake za kupunguza makali katika hii bidhaa ya mafuta kwa kufidia hizi kampuni, na kwa huu mwezi wa tatu serikali imefidia jumla ya shilingi 298 kwa kila lita ya mafuta inayoingia. Na hiyo 298 kwa mafuta yaliyoingia mwezi huu ni lita milioni 13. Kwa hiyo hiyo ni sawa na shilingi bilioni 3 milioni 874 serikali iliyofidia kwa mwezi huu ili kupunguza makali ya bei ya mafuta katika soko la dunia. Na sote tunaelewa mgogoro uliojitokeza kati ya Urusi na Ukraine, na huo ndio uliosababisha kwa sasa dunia nzima kupata hali hii ya bei kupanda kwa kasi. Bei ya mafuta kwa mwezi huu wa Machi 2022 ni kama zifuatavyo. Bei ya petroli kwa mwezi Machi ni 2459. Bei ya mwezi Februari ilikuwa ni 2298. Kwa hiyo imepanda kwa shilingi 161 sawa na 7%. Bei ya dizeli kwa mwezi Machi 2022 ni shilingi 2500 na bei ya mwezi Februari kwa bei ya dizeli ni shilingi 2345. Ina maana hapo kwamba imepanda kwa shilingi 155 sawa na 7%. Bei ya mafuta taa. Bei ya mafuta taa imepungua tofauti na bei ya petroli na dizeli, na bei hii imepungua kwa shilingi 79. Bei ya mafuta taa kwa mwezi Machi ni 1811 kutoka bei ya Februari ya 1890. Hii imepungua kwa 4%. Na tukumbuke kwamba hizi bei zote zimefikia hatua hii baada ya serikali kufidia yale makampuni yanayoingiza haya mafuta ili kupunguza makali kwa wananchi.